Wana na binti za Mungu, ninawakaribisha tena kwenye kipindi kingine cha kujifunza maandiko. Basi kwa unyenyekevu tuweze kufumba macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, rafiki unayetupenda, jina lako litukuzwe kutupatia nafasi hii ya kujifunza neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze kuyafahamu yale ambayo umekusudia kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba usamehe dhambi na makosa yetu katika jina lake Yesu. Amen. Wapendwa wasikilizaji, somo la leo linasimama katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza tutafika hadi aya ya 17, lakini tutaenda hatua kwa hatua. Kwanza tutaanza Ufunuo sura ya 17 fungu la kwanza hadi la 6. Msomaji, unaweza kuendelea.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Asante sana msomaji. Siku zote napenda kuwakumbusha wasikilizaji wangu, unabii mahali popote unaposomwa unaongea kwa mifano. Kama tulivyokwisha kusoma katika Hosea 12, hebu tuirudie Hosea 12 fungu la 10. Siku zote unaposoma unabii, elewa kwamba unabii unazunguka, hauelezi kitu moja kwa moja, unaongea kwa mafumbo, kwa mifano. Hebu
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
kwa hiyo siku zote nabii anapoongea lugha yake, elewa kwamba Mungu anatumia mifano ili kumpatia maono nabii. Sasa tunapata kisa cha mwanamke. Neno mwanamke tu ni mfano. Eti alikuwa amevikwa jua, amesimama juu ya mwezi, ana taji ya nyota 12. Kila kitu hapo kimeelezwa ni mfano. Sasa tunahitaji kupata tafsiri kutoka wapi? Biblia peke yake itatuongoza kujua nini maana ya mwanamke. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yeremia 6 fungu la 2, halafu tutaangalia mafungu mengine. Yeremia 6 fungu la 2.
Imeandikwa, binti Sayuni aliye mzuri mwororo, nitamkatalia mbali,
Tamkatilia mbali.
nitamkatilia mbali.
Asante sana. Binti Sayuni. Binti ni mwanamke aliye mwororo. Kumbe Sayuni ni kanisa. Ni kanisa la Mungu lililojengwa Yerusalemu, ambapo ibada yote ilikuwa inafanyika pale. Kwa hiyo unaposikia binti Sayuni, mwanamke huyo ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo lugha iliyotumika katika unabii kutaja mwanamke anayetajwa hapo sio mwanamke wa kawaida. Hapana, ni kanisa la Mungu. Mungu anaeleza habari za uasi uliotokea kwa kanisa lake, yani kwa taifa lake la Israeli, kwamba litakatiliwa mbali, na mpaka leo hii ni kweli Waisraeli walisambaratishwa kwa sababu walimwasi Mungu. Na tumeshapata neno mwanamke ni kanisa. Tuangalie ushahidi mwingine wa Korinto wa kwanza, wa pili 11, wa pili 11, wa Korinto wa pili 11, soma fungu la pili. Pia linathibitisha kwamba mwanamke maana yake kanisa.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
Kumbe waumini wanaoingia ndani ya kanisa wanafananishwa na bikira safi. Bikira safi maana yake nini?
Maana yake ni watu wasio na uhusiano wa mwanaume mwingine shetani. Wana mahusiano na Kristo peke yake. Kwa hiyo hawajihusishi na vitu vya shetani, hawajihusishi na mafundisho na tabia na mienendo. Kwa hiyo wanahesabiwa ni bikira safi. Waumini ambao wanaingia ndani ya kanisa la Mungu, Mungu anawafananisha na wanawali ambao ni bikira, kwa sababu wamekataa kushiriki mafundisho yasiyo ya Mungu. Manake hawajahama kwa mume wao Yesu Kristo. Tunakwenda kuangalia jambo hili tena katika Waefeso 5. Waefeso 5 fungu la 22 tutakwenda hadi la 32.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali kuulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Aha. Kumbe kanisa ni mke wa Kristo, ni mwili wake. Ndio maana anasema ni mwili mmoja, mume na mke ni mwili mmoja. Kwa hiyo Yesu Kristo na kanisa lake ni kitu kimoja. Tabia ya Yesu ndiyo tabia ya kanisa. Mafundisho ya Yesu ndiyo mafundisho ya kanisa lake. Yaani vikienda tofauti, Biblia inataja kwamba huyo mwanamke anakuwa ni mzinzi, kwa sababu anasikiliza sauti ya mume mwingine, anaacha kumsikiliza Yesu. Kwa hiyo kanisa la Mungu mahali ambapo linatakiwa kusikiliza ni kwenye Biblia peke yake, ni kwenye kitabu chake. Kwa hiyo linakula maneno, linakula maagizo, miongozo, taratibu za Mungu, za Yesu ambaye ni mume wake. Kanisa lolote ambalo haliwezi kufuata maneno ya Mungu, Mungu analihesabu hilo kanisa kwamba limeasi, ni asherati, ni zinzi. Hiyo ndiyo maana ya Biblia. Tunakwenda kuangalia sifa ya kuvikwa jua na mwezi na nyota. Hiyo maana yake ni nini? Hebu tuangalie kwanza habari ya huyo mwanamke aliyevikwa jua. Jua maana yake nini? Hebu tuangalie katika Petro ya kwanza, Petro ya pili 1 fungu la 20, fungu la 19.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Nyota, taa ni neno la Mungu. Neno la Mungu limesemwa kama ni taa ya miguu yetu, ukisoma katika Zaburi 119 fungu la 155. Lakini taa ya kanisa ni nani? Yesu amejitaja wazi, yeye ni nuru ya ulimwengu. Hebu tuangalie katika Malaki 4, Malaki 4 tuanze fungu la kwanza. Malaki 4.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia.
Aha. Nani anayekuja kuwaokoa watu wake? Ni Yesu, ndiye anaitwa jua. Kwa hiyo kanisa hili limemvaa Yesu. Yaani tabia ya Yesu ndiyo iliyomo ndani ya kanisa lake. Haliwezi kuwa tofauti na Yesu, haiwezekani. Yesu ndiye jua. Kwa hiyo kanisa hili Limevaa mafundisho ya Yesu, miongozo ya Yesu, tabia ya Yesu. Hilo ndio kanisa hilo. Tunakwenda hivi, hilo kanisa eti limesimama juu ya mwezi, limevikwa taji ya nyota 12. Taji ya nyota 12 ni nini? Hebu tuangalie katika Waefeso sura ya 2 fungu la 20. Waefeso 2 fungu la 20.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Sasa tunapata tafsiri yote iliyokamilika. Yesu ndiye jua. Kwa hiyo nuru ya kanisa hili ni nuru ya Yesu mwenyewe. Limesimama juu ya mwezi. Mwezi ni manabii. Kwa hiyo linategemea maneno ya manabii ambao walivuviwa na Roho Mtakatifu hili kanisa. Halafu limevikwa taji ya nyota 12. Taji ya nyota 12 ni mitume wa Yesu. Mitume wa Yesu ndio ambayo wanalifundisha hili kanisa. Yesu analifundisha, manabii wanalifundisha. Haiwezekani kutoa mafundisho nje ya watu watatu hawa. Kwa hiyo kanisa la Mungu limejengwa juu ya misingi ya watu watatu: Yesu, jua, mwezi, manabii. Taji ya nyota 12, mitume wa Yesu 12. Kwa hiyo hayo ndiyo mafundisho yanayoliongoza kanisa hili. Nje ya hapo kanisa linaitwa limeasi, ni zinzi, ni malaya. Kwa hiyo kanisa la Mungu sifa zake lazima lifuate mafundisho ya Yesu, ya manabii, ya mitume wake. Na ndivyo ilivyo Biblia. Biblia imeandikwa na manabii na maneno aliyoyasema Yesu na maneno aliyosema mitume. Hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo kanisa la Mungu halina kitabu kingine nje ya Biblia. Hilo ndio kanisa la Mungu. Tunakwenda kuangalia sasa sifa ambazo zimelifikia hili kanisa. Inaonekana kwamba lilikuwa limepata mimba, likamzaa mtoto mwanamume. Alafu yule mtoto mwanamume lilipotaka tu kumzaa, eti joka akalishambulia lile kanisa, eti likamzaa mtoto wa kiume atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya kifalme, fimbo ya chuma. Halafu yule mwanamke baada ya kumzaa, nyoka likataka kummeza yule mtoto, mtoto akanyakuliwa akaenda mbinguni. Kwa hiyo hili kanisa ndimo alimozaliwa Yesu. Kwa hiyo tunakuta kwamba Yesu alizaliwa kipindi cha manabii.
Ndio.
Na kanisa lake linaongozwa na manabii. Kwa hiyo yeye mwenyewe akiwa nuru ya ulimwengu kama alivyojisema, mimi ni nuru ya ulimwengu, anifuataye mimi hataenda gizani kamwe. Kwa hiyo Yesu akiwa nuru alikuwa amezaliwa kipindi cha manabii, ndilo kanisa lake. Kwa hiyo kanisa la Mungu limekuwepo tangu manabii waliosimama kulionya kanisa lake, na hilo kanisa lilisimama kipindi cha Musa. Ndio nabii wa kwanza kuandika maandiko. Kwa hiyo maandiko yote yanayoliongoza kanisa kuanzia kwa Musa na manabii wote, Isaya, Yeremia, wote hao, Ezekieli, Danieli, wote hao ni manabii, wakina Hagai, wakina Zekaria, wote hao ni manabii wanaoliongoza kanisa. Kwa hiyo Yesu alizaliwa ndani ya kanisa lenye manabii, na ndio maana anaonekana amezaliwa ndani ya huyo mwanamke, lakini joka akataka kummeza. Maana yake serikali zilizokuwepo hapa duniani zikiongozwa na shetani zitaka kumua Yesu. Yesu ametoka tu kuzaliwa, Herode akapata taarifa kwamba eti kuna mfalme amezaliwa. Si akaagiza watoto wote walioko Bethlehemu wauawe.
Ndio.
Wakauawa watoto wa umri wa miaka 2, kuanzia miaka 2 kurudi chini, wakachinjwa wote. Kwa hiyo kutaka kumwangamiza yule mtoto, yule mtoto akawa ameokolewa. Baadaye akanyakuliwa, yuko mbinguni Yesu. Kwa hiyo Yesu amezaliwa ndani ya kanisa. Tutazidi kuliona hili kanisa sifa zake. Sasa tunarudi tena kuliangalia hili kanisa sifa zingine. Tunarudi katika fungu la 10 na kuendelea.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ufike kwanza hapo.
Kanisa hili tunaliona kwamba limekuwa na vita na Ibilisi. Ni kanisa moja tu duniani linalowindwa. Ni kanisa ambalo linategemea maandiko ya manabii, maneno ya Yesu na mitume wake. Ndiyo kanisa ambalo liko kwenye vita siku zote na Ibilisi. Dunia yote hailipendi hili kanisa kwa sababu dunia iko nyuma ya Ibilisi. Ibilisi anaiongoza dunia kushambulia maneno ya Mungu. Sasa tunakwenda kuangalia huyu mwanamke eti kwa sababu ya vita ilibidi atoroke. Akatoroka akaenda kukaa mbali na yule na lile joka, alafu akatimiza siku 1260. Hizi siku zinazotajwa maana yake ni nini? Kanisa la Mungu lilipoanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe liliingia kwenye vita. Wanafunzi wa Yesu waliuawa chini ya utawala wa Kiroma. Walichinjwa, walikatwa vichwa, walichunwa ngozi, walipikwa kwenye mafuta, walishambuliwa. Baadaye hili kanisa kwa muda wa miaka 1260, maana yake tangu utawala wa Kirumi ulipoanza rasmi kulishambulia kanisa na kuondoa amri za Mungu, kanisa likawa limekimbia Ulaya likaenda kukaa Marekani. Ndiko likaenda kukaa huko, likahifadhiwa mpaka ziishe siku 1260. Na hizo siku 1200 ni mfano. Hizo siku tafsiri yake ni nini? Ezekieli sura ya 4 fungu la 6. Siku maana yake nini? Maana sio halisi, ni mfano.
Ezekieli 4:6, tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza.
Kwa hiyo kumbe katika unabii siku moja ni sawa na mwaka huu.
Mmoja.
Kwa hiyo kanisa la Mungu ni lini lilipata suruba kutoka kwa utawala wa Kirumi? Tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798 Papa Pius wa sita alipokamatwa na majeshi ya Ufaransa, ndipo hili kanisa linatajwa kwamba lilikuwa ndani ya maficho na lilijificha, lakini likaja kuibuka tena kule Marekani ambako mpaka leo hii kanisa hili liko hapo. Kwa hiyo hizo ndizo sifa za kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ijulikane mapema kwamba limepata mateso na likatoroka, baadaye likawa halionekani, limefichwa, baadaye limekuja kuinuka tena. Tunakwenda kuangalia hili kanisa linazidi kuelezwa tena katika Ufunuo ile ile, tunarudi Ufunuo 12. Tunakwenda kupata tafsiri nyingine katika Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora sura ya 6 fungu la 8 mpaka 10.
Wimbo Ulio Bora sura ya 6,
Fungu la 8 mpaka 10.
neno linasema, wako malkia 60 na masuria 80 na wanawali wasiohesabika. Huwa wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye. Ndiye kipenzi chake aliyemzaa. Binti wakamwona wakamwita heri. Malkia na masuria nao wakamwona wakamsifu wakisema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama mwenye bendera?
Inatosha. Bado unabii wa mwanamke huyu anatajwa kwamba yuko katikati ya malkia 80 na masuria malkia 60 na masuria 80, wanawali wasiohesabika. Maana yake nini? Kuna makanisa 60 duniani ambayo serikali za dunia zinayaheshimu hayo makanisa, yanapewa hifadhi na serikali. Ndio maana yanaitwa ni wake za serikali, zinaitwa ni wake za wafalme. Ni makanisa ambayo yanalindwa na serikali za dunia. Alafu masuria Yani makanisa yanayofuatia yako kama 80. Lakini wanawali ni tu kanisa tunatochipuka kila mahali, ambapo ukiangalia hata asili yake huwezi ukaelewa tumetoka wapi. Tu ingine tumeishia hapa hapa Tanzania, tu ingine tunaishia tu mkoa fulani, huwezi ukajua kwamba tumetokea wapi. Unakuta mtu anaanzia hapo hapo ni kanisa, mwingine tena anaanzia hapo hapo, anasema ni idadi isiyoweza kuhesabika hayo makanisa yaliyoko duniani. Na kanisa la Mungu anasema ni moja tu. Sasa tunakwenda kuangalia hilo moja lina sifa ipi katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu, kwa kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Kanisa la Mungu lina sifa moja ambayo huwezi ukaikuta kwenye kanisa lolote. Ndilo kanisa peke yake linalohubiri amri za Mungu. Makanisa mengine yote yanasema amri ziligongomelewa, amri hatuokolewi kwa amri, sheria sasa hivi imepitwa na wakati, sheria sio ya watu wa Mungu, sasa hivi ni neema. Lakini sifa za kanisa la Mungu ndani ya kitabu chake kitakatifu ni lile linaloshika amri. Na joka ambaye ni shetani analikasirikia hilo kanisa kila mahali, halitaki. Kwa nini? Kwa sababu ndio linalohubiri amri 10 za Mungu, ikiwemo na Sabato. Kwa sababu makanisa mengine hayataki kuihubiri Sabato, Biblia inahesabu kwamba yameacha zote, Yakobo 2 fungu la 10 na 11. Makanisa mengine yanahesabiwa yameacha zote. Kwa nini? Hayataki kuihubiri ya 4. Kwa hiyo yamebaki na amri 9, na Biblia inawaweka mahali ambapo hawahesabii kwamba wameshika amri za Mungu. Hebu soma fungu la 10.
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Kwa hiyo Biblia inaeleza wazi wale ambao wanakataa moja katika zile 10, Mungu anawahesabu wameacha zote. Kwa hiyo liko kanisa moja tu ambalo linatetea zote 10, hilo linaitwa kanisa lake Mungu. Na joka halipendi, analichukia. Na sio kwamba peke yake tu, na wazao wake, yani waumini wake. Waumini hawa hawapendi. Kwa nini wanahubiri Sabato ambayo haitakiwi? Sikiliza, wengi ambao leo hii wanaitwa Wakristo duniani kote wana jambo moja ambalo wote wanakubaliana. Wanasema kwamba mtu ili awe mtu wa Mungu lazima utamtambua kwa miujiza. Atafanya miujiza, atatoa pepo, na ukitaka kujua zaidi atanena kwa lugha. Biblia haina sifa hizo. Biblia inaeleza yani hayo yanafuatana na wale wenye sifa ya kushika amri za Mungu, ndio wanaweza kufanya hivyo vitu. Lakini sasa watu wanakataa amri za Mungu, wameishia kushika, kufanya miujiza mingi, kutoa pepo, kutoa unabii. Yesu alisema hata shetani atafanya hayo hayo. Shetani ana jambo moja ambalo hawezi kulifanya, jambo moja tu, hawezi kutii amri za Mungu, na ndicho kilichomuondoa kule mbinguni, kwa sababu aliasi serikali ya Mungu yenye utaratibu, yenye amri za aliasi. Alipofika hapa akachangia kuhamasisha amri za Mungu zisiwe na mamlaka katika maisha ya Wakristo. Kwa hiyo shetani hawezi kushika amri za Mungu, na wote ambao wanapenda kumsaidia shetani wanapiga vita amri za Mungu. Tusome sura ya 14 Ufunuo fungu la 12. Sifa ambayo tunakwenda kuikuta, hutaikuta ndani ya kanisa lolote, utaikuta ndani ya kanisa la Mungu tu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ukitaka kujua watakatifu duniani, Biblia haisemi kwamba ni wale wanaonena kwa lugha. Kwanza Biblia haisemi kwamba Mungu shetani anawachukia wanaonena kwa lugha au wanaotoa pepo. Shetani adui yake mkubwa ni yule anayeshika amri za Mungu na ana imani ya Yesu. Imani aliyokuwa nayo Yesu ni ile ile. Haiwezekani imani ya Yesu ibadilike, ni ile ile. Kwa hiyo watakatifu wa siku za mwisho Kanisa la siku za mwisho utalikuta linakwenda mwenendo wa Yesu, lina imani ile ile ya kwake na lina amri za Mungu zote 10. Maana ukiacha moja umeacha zote.
Zote.
Kwa hiyo sifa za kanisa la Mungu, usihangaike na watu wanaofanya miujiza, usikilize wanaofanya miujiza. Yesu alisemaje? Tunakuta Mathayo 7 fungu la 21 mpaka 23. Mathayo 7:21 mpaka 23. Yesu alionya kutakuweko na watu ambao wanafanya miujiza. Kwa hiyo miujiza sio kitambulisho cha watakatifu, hapana.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, huku hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Kumbe duniani kutakuweko na watu wengi wanaoliita jina la Bwana, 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 lakini sio tiketi ya kwamba ni watu wa Mungu, hapana. Na watakachotegemea kwamba sasa wanakubaliwa na Mungu, eti watatoa pepo, halafu watafanya miujiza, halafu watatabiri na kutabiri, lakini sio kwamba ni tiketi ya kuwatambua kwamba hawa ni watu wa Mungu, hapana. Kwa nini tumetahadharishwa tujihadhari na watu wanaolitaja jina la Bwana, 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 Bwana? Sikiliza katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11, Korinto wa pili 11 fungu la 13 mpaka 15.
Wakorinto wa pili sura ya 11 fungu la 13 mpaka 15. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuze wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuona watumishi wa shetani wakifanya miujiza, si jambo la ajabu. Biblia inasema kwamba si neno kubwa, shetani mwenyewe anajigeuza, anaonekana kama malaika wa nuru. Lakini si malaika wa nuru, ni malaika wa giza, ni pepo mchafu. Lakini anavyoonekana mbele ya watu, anaonekana kama malaika mtakatifu. Na wengi wamekutana na shetani. Unaweza ukashangaa mtu amekutana na shetani alafu anasema nimetokewa na maono, malaika wa Mungu amenijia. Sio malaika wa Mungu, ni shetani limejifanya malaika wa nuru. Utalitambuaje? Haliwezi kutii amri za Mungu, haiwezi. Na litakwambia sabato nimeiondoa, nimeigongomelea msalabani, haipo tena. Sasa hivi tuna uhuru wa kuishi kwa imani tu, lakini sheria haipo. Na yale yote ambayo Yesu anasema kwamba mtawatambua kwa matendo yao, maana matendo yanapimwa na sheria ya Mungu. Ukijua huyu mtu ni mbaya, tabia yake haifanani na amri za Mungu, unasemaje huyu ni mbaya? Kwa sababu anazini. Biblia imekataza, amri ya 7 inasema usifanye nini? Usizini. Usiibe, ni mwizi. Usiue, ni muuaji. Anapigana, lakini anasema mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukatambua huyu mtu ni mbaya kwa sababu hakubaliani na amri za Mungu. Hawa watu Yesu alituonya mapema kupitia mitume wake. Tunakwenda kusoma Tito 1 fungu la 16.
Tito 1:16, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Ndiyo. Katika vinywa vyao wanakiri wanamjua Mungu, lakini ukiwapima kwa matendo yao, kwa tabia zao, hazifanani na Yesu kabisa. Kile alichofanya Yesu wanakwenda tofauti. Kwa hiyo ndipo tunapotambua kwamba huyu ni nabii wa uongo, wala si wa kumfuata. Kanisa la Mungu sifa zake lilikuwa lina tabia ile ile ya Mungu, lina amri za Mungu, lina ushuhuda wa Yesu, na kwa sababu hiyo shetani analichukia duniani kote. Na shetani amepanga mkakati kulifutilia mbali kanisa hili.
Kwa sababu ndio peke yake limeonekana linasisitiza watu washike amri za nani? Za Mungu. Kwa hiyo shetani halipendi. Biblia imezidi kuonya siku za mwisho kutakuweko watu ambao watajifanya ni Wakristo lakini sio Wakristo. Timotheo ya pili 3 fungu la 5. Timotheo ya pili 3 fungu la 5.
Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Yaani kutakuweko watu ambao wataonekana ni watawa. Wanaonekana, ukimwangalia unasema huyu ni mtaua, ni mtawa, huyu ni mtakatifu. Lakini muulize Mungu anasemaje ndani ya neno lake? Hapo wanakataa. Hawataki kusikiliza lolote kuhusu Mungu anachokisema ndani ya Biblia. Lakini ukiwaangalia wana mfano wa utakatifu. Ukiwaangalia unaweza ukafikiri ni watakatifu. Biblia inawapima jambo moja, utawatambua hawatakubaliana na amri za Mungu. Hiyo tahadhari tumepewa siku za mwisho, ili ujue kanisa la Mungu alama yake sio kufanya miujiza, maana shetani anafanya miujiza, sio kutoa pepo. Shetani anatoa pepo jamani. Kutabiri, shetani anatabiri na ana manabii ambao dunia nzima wanasikika, wanatabiri, lakini sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu sifa moja tu wanayojulikana, wanazishika amri za Mungu, wana imani ya Yesu. Imani ni ile ile. Tunakwenda kuangalia tena imani ya Yesu imetajwa tena katika Waefeso 2, Waefeso 4 fungu la Efeso 4, Efeso 4 soma fungu la 4 na la 5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Imani ya Yesu ina Bwana mmoja, Yesu ndiye ambaye analiongoza kanisa lake. Kwa hiyo halina bwana mwingine, halina kiongozi mwingine. Bwana ni mmoja, yule yule Yesu peke yake ndiko linakotoa mafundisho kwa Yesu, halitoi nje ya Yesu. Halafu lina imani ile ile moja aliyokuwa nayo Yesu, halina imani tofauti. Hilo ndio kanisa la Mungu. Ukishaona linakwepa kwepa kufanana na Yesu, linajaribu kukwepa, kimbia, hilo sio kanisa la Mungu. Tafuta kanisa la Mungu lenye imani moja na Yesu, alafu lina ubatizo mmoja. Ubatizo wa Yesu unajulikana ni mmoja huo huo, hana ubatizo mwingine. Hilo ndio kanisa la Mungu. Alafu kanisa la Mungu tumejifunza hata jana, kanisa la Mungu linachukua mataifa yote, wanaingia ndani ya kanisa hilo. Mataifa yote linawakusanya kuwapeleka kwa Mungu. Na hawa watu ambao wanamwamini Mungu ndani ya imani moja lazima wakubaliane na amri za Mungu. Ndio sifa za hilo kanisa. Kwa hiyo usitafute nitalijuaje hilo kanisa, lifanane na Yesu, liwe na imani aliyokuwa nayo Yesu, na lazima lishike amri 10 za Mungu. Halafu tabia ya kanisa hili lina sifa nyingine ambayo haiwezekani kulinganisha na kanisa lolote duniani. Lenyewe halibadilishi maneno ya Mungu. Torati sura ya 12 fungu la 32. Halibadilishi maneno ya Mungu. Torati 12 fungu la 32.
Neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze.
Mungu aliagiza maneno yake katika manabii. Amesema tusiongeze wala tusipunguze. Kwa hiyo lolote aliloliagiza Mungu ndani ya Biblia, pita katika reli aliyoiweka Mungu, usipite penginepo. Ukipita penginepo umeingia kuwa muasi. Biblia itakutaja kwamba wewe ni malaya, sio bikira, maana umepata mwanaume mwingine anayekufundisha. Kwa hiyo kanisa la Mungu haliongezi maneno ya Mungu wala halipunguzi. Yote aliyoyaagiza Mungu linafuata vile vile. Kanisa la Mungu limelinganishwa na wanawali ambao wapo hapa duniani. Na uangalie sifa za makanisa ambayo leo yanajiita Wakristo. Biblia imeyaweka sifa zake. Tunakwenda kuangalia katika Isaya sura ya 4 fungu la kwanza. Isaya sura ya 4 fungu la kwanza.
Imeandikwa katika Isaya 4 Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Anasema siku hizo, siku za mwisho, wanawake saba. Neno saba katika namba za Biblia ni neno ni namba kamilifu, kama vile muhuri saba, makanisa saba, baragumu saba, siku saba, roho saba za Mungu. Yote hayo ni namba tu kamilifu. Kwa hiyo anaposema wanawake saba, ni makanisa yote yanayojiita Wakristo, yote eti yanamwendea mume mmoja na kusema tunataka tuitwe tu wake za Kristo, tunaitwa tu kwa jina lako Mrs. Kristo, isipokuwa tutakula chakula chetu, tutavaa mavazi yetu, tuitwe tu kwa jina lako. Maana yake siku za mwisho makanisa yatang'ang'ania kusema sisi wote ni Wakristo, ni wake za Kristo, sisi zote ni wake za Kristo, lakini sio wake zake. Yesu ana mke mmoja tu. Hawa watu watasema tutakula chakula chetu, maanake tutakuwa na mafundisho yetu, tutakuwa na mapokeo yetu, mradi tu tuitwe kwa jina lako Mrs. Yesu, Mrs. Kristo. Halafu tutakuwa na mavazi yetu, maana yake tutakuwa na tabia zetu, matendo yetu, hatutapimwa na Biblia. Kwa hiyo using'ang'ane kutuuliza kwa nini hatushikiki, kwa nini tuna chakula chetu, tuna mafundisho yetu, tuna katekisimu yetu. Wala usituulize habari ya Biblia. Sisi tuna mafundisho yetu haya hapa ya Biblia. Lakini dini gani? Mkristo. Hapo kwa jina la kuitwa Wakristo hawataki kuondoka, kwa sababu wamemng'ang'ania mume mmoja, nani? Kristo. Yesu ametoa tahadhari mapema, kutakuwepo ving'ang'anizi duniani, wote wanadai kuwa wake za nani? Za Kristo. Lakini Yesu anasemaje? Huwa wangu ni mmoja tu, mkamilifu wangu ni mmoja tu. Biblia haiwezi kujichanganya. Kanisa la Mungu duniani ni moja tu, hana makanisa mengi. Lenyewe sifa zake, lina amri za Mungu, lina imani aliyokuwa nayo Yesu. Na hili kanisa, sifa nyingine ambayo haiwezekani kukwepa, linachukiwa kila mahali ukilikuta, hawalipendi watu. Kwa nini? Yesu mwenyewe hawakumpenda. Tunaangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 18. Yohana 15 fungu la 18.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
Endelea.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Ndiyo. Yeyote anayeingia katika kanisa hili anaanzisha vita na ulimwengu. Lazima ulimwengu utamchukia, kwa sababu anaonekana anaenda tofauti. Dunia yote itakuwa kinyume chake, na sio dunia tu. Usikilize, ukiingia ndani ya kanisa hili vita vingine vinavyoanza. Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 10 fungu la 32 mpaka 38. Mathayo 10:32 mpaka 38.
Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Yaani ukimkiri Yesu ndani ya kanisa lake, Yesu atakukiri kwa baba yake. Ukimkana Yesu ndani ya kanisa lake, na Yesu atakukana. Endelea sasa. Utakapoingia kanisa hili utazamie yafuatayo. Endelea.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Kanisa hili ukiingia tu umeanzisha vita.
Yesu alisema ukiingia ndani ya kanisa hili, kwa sababu Yesu anachukiwa na watu wake waliomo humo ndani wanachukiwa. Ukijiunga tu na kanisa hili, chuki imeanza. Utakosana na baba yako, utakosana na mama yako. Sio kwamba ni mkorofi, hawaitaki hiyo dini, halitakiwi hiyo kanisa. Utakosana na mama, utakosana na baba, utakosana na mkwe wako, utakosana kama we ni mtu mzima una watoto, na watoto wataanza kukuchukia. Kwa hiyo hilo ndio sifa za kanisa hili, halipendwi na jamii ya wanadamu, na wanadamu wanajipanga kulimaliza hili kanisa kwa sababu ni kanisa linalomtangaza Yesu ambaye ulimwengu haumpendi. Anasema kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa niliwachagua, basi mjue kwamba na ninyi mtachukiwa vile vile kama mimi. Kwa hiyo usishangae unapoingia tu unakuta kijiji kimekusanyika kwa ajili yako. Hivi wewe unafanyeje kuingia kanisa hili? Hujui hili kanisa ndilo lililomuua Yesu? Hujui hili kanisa ni baya sana, hili lina masharti magumu sana. Kwa hiyo unataka kutuletea shida katika kijiji hiki. Uondoke kama unataka kujenga, ukajenge huko huko kwa kanisa hilo. Ni kanisa ambalo watu hawalipendi, wana kijiji hawalipendi, familia hazilipendi, na ukijiunga tu humo ujue umeanzisha vita, na vita hiyo haiishi mpaka Yesu atakapokuja. Fahamu ni kwamba kanisa hili dunia nzima imepanga mkakati wa kulifuta hilo kanisa la Yesu, kama walivyosema tumuondoe Yesu, tumfute asiwepo duniani, tusalimike, tusije tukafa na serikali ya Kirumi. Hali kadhalika watapanga mkakati dunia nzima, watapanga mkakati kuliondoa kanisa la Mungu, na watapanga mkakati na huo mkakati utakubaliwa na madhehebu zote, halafu utakubaliwa na serikali zote. Na hilo tutakwenda kujifunza somo linalofuata. Serikali zote zitapanga kulifutilia mbali ili kanisa lisionekane duniani, na familia zenyewe hazilitaki, serikali hazilitaki, lakini ndio kanisa la Mungu ndilo ambalo Yesu anasema ukikubali umeleta upanga, lazima utaanza kupata matatizo. Wengi wamepoteza familia zao, wanaishi kama wakimbizi. Kwa nini? Wameingia kanisa hili. Na kwa nini watu wanalichukia? Ni kwa sababu Yesu mwenye kanisa na yeye hawampendi, Biblia hawaipendi, maagizo ya Mungu hawayapendi, yanawaumiza, hawayataki. Na ndio maana ukiingia humo tu umeanzisha vita. Kwa hiyo rafiki yangu, utakapoanza kuingia ndani ya kanisa hili, utaona familia inaanza kukushangaa, kukushitukia kwamba unaenda kufanya nini. Si afadhali ungeingia dini yoyote, unaingia kanisa gani hili? Kwa hiyo ni kanisa ambalo halipendwi. Hilo ndio sifa za kanisa la Mungu. Usije ukashituka kwa nini watu wanakushitukia. Ujue kwamba ni kwa sababu umeingia kanisa ambalo Yesu ambaye ni Bwana wa hilo kanisa hawampendi wala maneno yake hawayapendi. Hivyo ujue kwamba unapoingia ndani ya kanisa la Mungu umeanzisha vita. Lakini Yesu anasemaje? Anasema maneno yafuatayo. Tunakwenda kusoma Warumi. Warumi sura ya 8. Tunapata faraja ya ajabu kuanzia fungu la 34
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
mpaka 38 mpaka 39.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ufahamu kabisa kwamba unapoingia ndani ya kanisa la Mungu usitazamie kwamba eti utapata sifa, utabembelezwa, watu watakupenda. Hapana.
Biblia imetuweka wazi, inasema utaanza kupambana na watu wa namna mbalimbali. Utapambana na malaika za shetani, utapambana na wenye mamlaka. Serikali tu na yenyewe itaanza kukushitukia. Kama ulikuwa na ajira, unaanza kusema mimi naenda kusali siku ya Mungu, utaanza kupambana na ajira yako. Kama ulikuwa mwanakijiji, unaambiwa sasa leo tunaenda kwenye kufanya mambo fulani kwa sababu Mungu amesema usifanye kazi siku ya Sabato. Utakapoleta tu kwamba mimi sitafanya hiyo kazi, tayari wenye mamlaka watakuandama. Kwa hiyo kazi moja uifahamu, utakapoingia kanisa la Mungu vita itaanza. Lakini anasemaje? Kama ilivyoandikwa, ni afadhali kuuawa kwa upanga. Hatuwezi kuogopa kitu chochote. Fungu la 35 nalirudia kusema hivi, kusoma linasema ni nani ambaye atatutenga, samahani, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, kwa sababu unachukiwa sasa umwache Yesu? Hapana. Je, ni dhiki? Yaani shida iliyopindukia, au shida ya kawaida, au adha, au njaa, au unanyimwa chakula, au unanyang'anywa nguo, au hatari, unatishiwa upanga. Anasema kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako eti tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Ni kweli, wanafunzi wa Yesu wote walichinjwa kwa sababu tu ya kumtangaza Yesu. Kwa hiyo imani ya Mungu aliye hai haipendwi duniani. Ujiandae kukutana na upinzani, usije ukafikiri umepotea. Utakuta vikao vimeanza sasa, wanasema huyu mwenzetu hapa nyumbani hatumuelewi, ameleta dini mpya, sasa hivi amekuwa msumbufu, mara aseme mimi sili hiki, mimi siwezi kunywa hiki. Ukimwambia sasa fanya hili, anasema leo sijui dini yake sijui inakataza usifanye hivi, sasa katununulie pombe, hataki. Sasa utaanza ushindani ndani ya familia yako na katika jamii, utaanza kuonekana wewe ni kituko, ni kiroja, na utasumbuliwa. Ujue umeingia ndani ya kanisa la Mungu. Na Yesu ametuweka wazi kwamba kanisa lake sio la kupendwa. Ukiona kanisa linapendwa na jamii, wanasema hilo ndio kanisa halina masharti. Sasa unakula mradi usitapike, unakunywa mradi usitapike, na mradi usilewe. Lakini masharti, hili ndio kanisa bwana. Wewe unaenda makanisa gani yanabana bana watu? Ujue umepotea. Na wakumbusha tu visa vichache. Ukisoma Danieli sura ya 3, vijana watatu walikusanyika pamoja na watu wote wa ulimwengu eti kusujudia sanamu. Vijana wale walikataa. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usilisujudie. Sasa li sanamu likawekwa, si watu wakaenda kulipigia magoti, alafu kengele zikagongwa na filimbi na ngoma, eti utakaposikia kutu kutu kutu, fanya haraka kuanguka mbele ya hilo sanamu. Wale watu walijua kwamba Mungu amesema usisujudie nini? Sanamu.
Lisanamu.
Kwa hiyo wakakataa. Wakasema wale wote ambao hawataki kusujudia sanamu wanatupwa ndani ya tanuru la moto, waungue, wauawe kabisa. Si walikamatwa wale vijana?
Ndio.
Kamatwa, funga mikono na miguu. Kosa wamekataa mamlaka inayosema sujudia sanamu. Ndio kosa lao. Hawajaua mtu, hawajasema uongo, wamekataa mamlaka inayoagiza kinyume na Mungu. Imani ya kweli siku zote utambue itakuletea shida kwa wenye mamlaka, kwa wanavijiji, kwa serikali. Sio kwamba una makosa. Wewe nia yako ni kumtii Mungu, lakini dunia haimtii Mungu, haimtaki. Kwa hiyo utapata shida. Wale vijana si wakakamatwa? Kamatwa, tupa kwenye moto, kamata, tupa. Jamani, wale vijana Yesu aliwaokoa, hakuna aliyeungua.
Kweli.
Baadaye tawala zile zilizokuwepo zikatambua kwamba huyu Mungu anayemwabudu kwa kweli ni Mungu wa kweli. Zikaanza kumheshimu Mungu anayemwabudu. Utambua unapoingia ndani ya kanisa la Mungu la kweli, hutakutana na lele mama, lele umeingia dini nzuri. Utakutana na mashambulizi kifamilia. Kama ulikuwa unasoma shule, kama ulikuwa unasoma chuo, utaanza kupata changamoto. Kama wewe hutaki kufanya mitihani siku ya Sabato, nitafanyaje siku ya Mungu, siku takatifu? Utaondoka chuo hiki. Kama ni shule utatandikwa.
Utaambiwa wewe sehemu yako imewekwa ya kutekeleza jambo fulani, usipotekeleza unafukuzwa shule au utatandikwa, utapewa adhabu. Hayo yote yanaonyesha umeshaipata imani ya kweli, na imani ya kweli inachukiwa na dunia nzima. Yesu anatuahidi nini? Sikiliza Ufunuo 2 fungu la 10. Yesu anatuahidi nini katika shida tunazokwenda kuzikuta? Yesu anasemaje?
Katika Ufunuo sura ya 2 fungu la 10, neno la Bwana linasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Yesu anasema usiogope mambo yatakayokupata kwa sababu umechukua msimamo wa kumfuata Yesu. Usiogope yatakayokupata. Endelea.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
Kwa hiyo ujue kwamba imani yako itakupelekea kufungwa. Unaweza ukafungwa, unaweza ukapigwa, unaweza ukatukanwa, unaweza ukanyimwa chakula, unaweza ukavuliwa nguo, lakini ujue kwamba Yesu amesema usiogope. Yote yatakayokupata usifanye nini?
Usiogope.
Usiogope. Endelea.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Alafu
Uwe mwaminifu hata kufa,
sasa Yesu anasema maneno mazito sana. Uwe mwaminifu mpaka hatua ya kufa. Yaani usikiogope kifo, uwe tayari hata kufa. Uwe mwaminifu mpaka kwenye hatua ya kufa. Endelea.
nami nitakupa taji ya uzima.
Yesu hajasema kwamba sisi atatuepusha na majaribu, hapana. Imani ya kweli inakabiliana na vurugu, inakabiliana na changamoto na vita na mateso na kutukanwa na kuchukiwa. Lakini Yesu anaahidi, anasema uwe mwaminifu hata kufa, nitakupa taji ya uzima. Wewe kubali. Wanafunzi wa Yesu walikutana na hiyo vitu, mara waliwafunga, mara waliwapiga, lakini walikuwa waaminifu, hawakuiacha imani hiyo ambayo wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Waliendelea kuwa waaminifu. Tunakwenda kuangalia kitu kingine ambacho wengi wanakifahamu lakini hawafikirii jinsi kinavyoeleza kwamba ndivyo ilivyo. Zaburi 23. Zaburi 23 linazungumza kwamba Bwana ndiye mchungaji. Hebu lisome hilo fungu hatua kwa hatua.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Utulie kwanza, tutakwenda fungu kwa fungu. Hili ndio sura, hii ndio fungu letu la mwisho. Ukikubali kwamba Yesu yuko hai, yuko upande wako, amekuahidi, unapoingia imani hii usije ukadhani kwamba utasifiwa, utaingia kwenye chuki, lakini Bwana atakuwa ndiye mchungaji wako, ndiye atakaye kulinda. Endelea.
Sitapungukiwa na kitu.
Kwa hiyo sio kwamba Yesu atakuacha, atakujaza, watakunyima vitu utakula, watakunyang'anya nguo utavaa. Endelea.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Atakuweka mahali ambapo unaweza ukala, mahali ambapo adui alisema hutakula.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Endelea.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Nafsi yako inaweza kuelekea kana kwamba inaenda kukata roho, lakini ataihuisha, ataipatia uhai tena. Unashangaa unaendelea kuishi. Watu walidhani kwamba huyu anakufa, lakini kwa sababu umemkiri Yesu, unashangaa unaendelea kuishi. Endelea.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Hapo ndipo nilitaka tufike kwenye fungu hili. Mungu hazuii watakatifu wake kupita kwenye uvuli wa bonde la mauti. Yesu hajazuia watakatifu wake wasikabiliane na mateso, ila anasema sitaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nami. Kwa hiyo Yesu ataingia na wewe gerezani, Yesu atashinda na wewe njaa, Yesu atanyang'anywa vazi pamoja na wewe. Hata Yesu alisema kadiri mtakavyowatendea mmoja wapo wa hao wadogo, wananitendea ni mimi. Kwa hiyo wale wanaoipokea imani ya kweli ya Yesu, vita itakapowafikia wajue wanateseka pamoja na Yesu. Kwa hiyo Yesu hatuokoi tusiingie kwenye mateso, hatuzuii tusiingie kwenye majaribu, hapana, ila anakuwa pamoja nasi ndani ya majaribu, na anasema sitaogopa, maana gongo lako, ulinzi wako Na fimbo yako ndivyo vinavyonifariji. Kwa hiyo Yesu anaendelea kutufariji katika changamoto tutakazokutana nazo tunapoikiri imani ya Mungu. Utashangaa kwamba unapoikiri tu imani ya Yesu ya kweli, kanisa litakuwekea vikao, familia itakuwekea vikao, kijiji kitakuita umeingia imani gani hii ambayo hata hapa kwetu haipo. Ujue wakati wote unapoikiri imani ya Yesu utaingia kwenye matatizo, lakini Yesu anasema nitakuwa pamoja nawe, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya yanayo kwenda kunitokea. Kwa nini? Kwa maana wewe uko pamoja nami. Watu wa Mungu, siku zote utambue kwamba utakuwa pamoja na Yesu mahali popote pale utakapopapitia, kwamba ni pazuri, kwamba ni pabaya. Yesu ameahidi, sitakuacha wala sitakupungukia. Hata gerezani atakuwa pamoja nasi. Mungu atusaidie tunapokubali kumkiri Yesu. Tusitazamie kwamba tutasifiwa na jamii, hapana. Tutambue kwamba tutaingia kwenye mapambano na Ibilisi atatuchukia, lakini tusiogope mabaya yoyote. Bwana yuko pamoja nasi. Rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza, binti yangu na kijana wangu wa kiume, umemchagua Yesu, umechagua vita. Sisi vita vyetu sio vya damu na nyama, kwamba tunapigana na watu, hapana. Ni vita vya imani, kuendelea kuwa waaminifu kutii neno la Mungu kuliko maagizo ya aina yoyote duniani. Dunia yote iko kinyume na Mungu, maana dunia iko nyuma ya Ibilisi. Ibilisi anaiongoza dunia, na ndiyo maana utakuta wote wanaoikimbia dunia na kumfuata Yesu wanaandamwa na dunia, na shetani yuko na dunia kuitesa imani ya Yesu. Na Yesu alisema kama wangelinipenda mimi, basi wangewapenda na ninyi, lakini kwa kuwa nimewachagua watawachukia tu. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Ujue kwamba unakwenda kuikiri imani ya kweli, lakini itakuletea shida, lakini uwe mwaminifu hata kufa. Yesu ameahidi, naye atakupa taji ya uzima. Ningewaalika wasikilizaji wangu popote mnaponisikiliza, ujue kwamba unamfuata Yesu aliyechukiwa na ulimwengu, lakini ndiye mshindi aliyeko mbinguni, ndiye anayetuombea, na si muda mrefu anakuja kutuchukua. Wakati dunia yote iko kinyume na Yesu, itakuwa kinyume na sisi pia. Lakini simama upande wa Yesu, ameahidi hata kuacha siku zote za maisha yako. Mungu akubariki unapochukua maamuzi kumfuata Yesu na kutii neno lake kwa gharama yoyote. Yesu atakuwa pamoja nawe, na Bwana akubariki kwa kuchukua msimamo huo. Hebu tuombe. Bwana akutie nguvu pamoja nami. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, umetupatia imani ya ajabu, imani ambayo inachukiwa na dunia nzima, kwa sababu Ibilisi anaiongoza dunia hii akijifanya ni kamanda, anapambana na neno lako, anageuza na kubadilisha maneno yako. Watu wako wanaochukua msimamo wa kusimama upande wako bila kugeuza neno lako, wakitii maagizo yako yote, watakutana na changamoto mbalimbali. Hebu Roho wako Mtakatifu aandamane nao kuwatia shime na kuwapatia faraja yako, na malaika zako wawalinde popote wanapochukua maamuzi yako kufuata, maana dunia hii haina rafiki, kwa sababu yule muovu anaitawala dunia hii. Basi kwa sababu Yesu tumekuchagua kwa mfalme wetu, tunaomba tutembee nawe katika ulimwengu huu ulioharibika, utupatie ushindi popote tutakapokuwa, ili siku moja tutakapokuja utukaribishe katika ufalme wako, katika jina lake Yesu, amen.